E bwana, msimu huu vijana wa Arsenal the Gunners hawa wao wamekubali kuacha pointi 6 kwa Bournemouth akishinda nyumbani na ugenini tena kwa vipigo vya mabao 4-1, hiyo aggregate ya jumla, na moja kwa moja vijana wa Bournemouth wanapata ushindi wa kwanza kabisa katika dimba la Emirates Stadium tangu walipoanza kucheza na Arsenal kwenye mashindano yote yale yanayoendelea pale taifa la Uingereza. Lakini pia utakumbuka kwamba vijana wa Paris Saint-Germain niliwapatia tahadhari, msiwaguse, na adhabu imewapata mabao 2-1, na kwenye moment ambao kikosi kizima kipo nje, kuanzia kina Donnarumma wapo nje, Safonov leo kadaka, lakini pia nakutana na wachezaji kama kina Emery, akina Lee Kang-in wanapata nafasi, akina Barcola. Kwa hiyo leo ni kama Paris yeye amechukulia serious zaidi mchezo dhidi ya Arsenal, lakini Arsenal wao ni kama walikuwa wanataka game zote, kwa sababu hata leo full mkoko umekwenda kuanza, kina Saka ndani, kina Odegaard wote wamekwenda kuanza, lakini mambo yamekuwa magumu licha ya kufanya sabu akina Raheem Sterling, mambo yanakuwa magumu na adhabu inawapata mabao 2-1. Kwa hiyo ni 2-1 kwa Paris Saint-Germain dhidi ya vijana wa Strasbourg, lakini pia 2-1 kwa Bournemouth dhidi ya vijana wa Arsenal. Na wiki ijayo ni 1-0 tayari kwenye dakika 180 zinapokwenda kukamilika pale katika dimba la Parc des Princes, tutashuhudia vijana wa Arsenal wakichafua dhidi ya Paris Saint-Germain.